Okay, basi bila kupoteza time kabisa. Okay, asante, tuko pamoja kabisa. Na hii hapa ni sauti ya DJ Emma kwenye mashine kama kawaida. Basi leo moja kwa moja, ndugu mpenzi mtazamaji, basi leo nimekuletea somo ambalo litakupa ufafanuzi zaidi na utanielewa zaidi. E bana, leo nimetengeneza beat ya gospel. Beat hapa, beat la kwa nimetengeneza kupitia simu ambapo nimepitia application moja hapa inaitwa FL Studio Mobile, inapatikana Play Store pale. Gospel beat niliyoitengeneza ni hii hapa, isikilize kwa makini. Tunaanza kama ifuatavyo. Lakini kumbuka hili hapa ni somo la pili baada ya kutoa somo ambalo nilikuonyesha jinsi ya kuchonga biti za Kisukuma. Basi leo tupo kwenye gospel. Kwa hiyo ni gospel. E bana, kitu pekee ambacho nilianza nacho ni hiki hapa. Hiki hapa hivi. Sikiliza hichi hapa. Kitu hichi hapa nilianza nacho kama hiki hapa, kwa sababu hichi hapa unapokuwa unakisikiliza kinakupa nini? Kinakupa kodi fulani kichwani. Unaona kitu kama hichi hapo, yani kile kitu kinacho sample kichwani basi unakiweka hapa hapa. Kwa nilifanya hivyo, japo nimeweka vitu vingi kama hivi hapa kwenda chini hapa. Kikubwa ukinifuatilia basi siku moja nitakuelekeza kimoja baada ya kingine. Yani tunaanza moja kupangilia pa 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 pa, hata kama tutumie muda mrefu nitakuonyesha. Lakini nipende nikwambie kitu kimoja, kama utanipa support yako nitaendelea kukupa mafundisho bora zaidi. Gospel beat hii hapa baba, kali hiyo. DJ Emma kutoka Basanza Visa Kigoma Tanzania. Tupo fresh, Mungu anazidi kutupa uzima na akili zaidi. Asante sana. Sikiliza gospel beat hii hapa kwa mara nyingine tena. Tunaianza kabisa hapa. Sikiliza kwa makini, mwanzo hapa mwisho hapa. Hivi kitu ya nguvu hii hapa.